Wananchi, usimshawishi mgombea kutoa rushwa. Ni kinyume na sheria ya gharama ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Na sasa ni masuala ya kampeni. Mgombea urais kwa tiketi ya TLP Mutamwega Mugaiwa ameendelea na kampeni za kuomba ridhaa ya kupigiwa kura kwa wananchi jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo amehutubia katika eneo la Mwananyamala kwa Kopa, ambako pamoja na mambo mengine amevikumbusha vyama vya upinzani umuhimu wa kuungana ili viweze kuleta ushindani wa kweli katika uchaguzi mkuu ujao.
Mugaiwa ameonya kuwa ni hatari kwa vyama hivyo kutoungana kama ambavyo historia imeonyesha kutoka katika nchi mbalimbali duniani. Jamal Hashim amehudhuria mkutano huo na hii hapa ni taarifa yake.
Bendera yenye nembo ya jogoo ya chama cha TLP ambayo mgombea urais kupitia chama hicho Mutamwega Mugaiwa anaipeperusha katika viwanja vya Mwananyamala kwa Kopa jijini Dar es Salaam, huku akinadi sera za chama hicho kwa wananchi ili waweze kumpigia kura. Mgombea huyu kwa tiketi ya TLP anapata fursa ya kuzungumza na wananchi, lakini kabla ya kuzungumza sera anaelezea suala la vyama vya siasa hapa nchini.
Tukiwaambia wenzetu kwa nini tusiungane, hawataki. Wanasema sisi bana ni mgonjwa aliyepona, hawezi kuongea na mgonjwa. Lakini tunasema wana mageuzi wote bado tunahitaji kukua na kuungana. Ndio maana mimi ajenda yangu ya kwanza nasema ndani ya sera yetu tunasema tutaunda serikali ya mseto.
Mara baada ya hayo anazungumzia kero kubwa iliyomsukuma kuomba urais.
Ukikabidhi mtoto wako wewe lara nyumbani, serikali inakufanyia kazi. Sio umelipa? Sio umelipa kodi? Ukilipa kodi, iache serikali ikufanyie kazi. Elimu. Kwa hiyo kuanzia primary tunaboresha elimu, sekondari, watoto wote wa sekondari ni mwiko kuwa na sekondari ya serikali ya taifa. Uwezo upo na hera ilipo ipo.
Penye mambo hapakosi jambo, lugha ya Kiingereza ikatumika kusisitiza jambo.
Ninataka Watanzania muwe serious. Sisi ajenda yetu tunasema ni the big change. Tunasema new TLP. Alafu tunasema big change together we can.
Naye mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni Mohamed Bagoka anaelezea kilichomsukuma kuomba nafasi hiyo.
Kwa kutumia mshahara nitakao kuwa nimepata, na mimi ndio katika hali kwamba naonekana mimi ni kiongozi. Ndio maana nilikuwa nimetumia kauli hiyo kwamba maisha mazuri, gari nzuri, katika kile kitu ninachopata kama mshahara wangu, na mimi nitatumia ili niweze kupata gari ya kuwafikia wananchi, kuwatembelea na kuweza kusikiza shida zao.
Zimebaki siku 25 wananchi kufanya maamuzi. Mgombea urais kupitia chama cha Tanzania Labour Party Mutamwega Mugaiwa amepiga kambi katika jiji la Dar es Salaam kuwashawishi wanachama na wananchi waweze kumpigia kura katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba 31. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa TBC1.
Naye mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba amemaliza ziara yake mkoani Kagera kwa kuwahutubia wakazi wa Muleba akiwa katika jitihada za kusaka kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao.
Profesa Lipumba amewaahidi wananchi wa wilaya hiyo kuwa akiingia madarakani serikali yake itatoa kipaumbele swala la utunzaji wa mazingira kwa kutoa motisha maalum kwa watakaotumia mashamba yao kupanda miti. Noel Makalindile anaripoti.
Kijiji cha Katwe ndicho kilichokuwa cha kwanza kufikiwa na msafara wa mgombea huyu. Shukrani kwa Mungu juu ya hali ya mvua.
Sababu mvua ni alama ya ustawi wa nchi, mvua ni sehemu ya maisha yetu, lakini pia mvua ni dalili njema ya utawala. Inawezekana Profesa Ibrahim Lipumba, Mwenyezi Mungu ana makusudi.
Na Profesa Lipumba akitumia nafasi ya hadhara hii akasema chama chake kinathamini mazingira na kipo tayari kuweka mfumo wa kuyalinda mazingira hayo.
Katika kushughulikia ongezeko la joto duniani, kuna utaratibu watu wanaopanda miti walipwe fidia ili waweze kupanda miti mingi zaidi, kusudi miti ile inapunguza hewa chafu ambayo inazalishwa na viwanda vilivyoko mbali na hapa iliyopo miti.
Ahadi ya Profesa Lipumba juu ya kuimarisha maisha ya wakulima wa kahawa na upatikanaji za maji safi na salama ilisikika aliposimama kwa muda katika kituo cha mabasi cha Omurushaka.
Omba kura zenu, tunaomba kura zenu ili wakulima wa kahawa wa Karagwe waweze kuuza kahawa yao kwa utaratibu wa fair trade, waweze kupata bei kubwa ya kahawa yao. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu tuweze kuwa na utaratibu wa kusambaza umeme vijijini, uweze kutumiwa umeme huo kusukuma maji, maji safi na salama yaweze kupatikana katika vijiji kama hivi vya Umukazi.
Kampeni za Profesa Lipumba hapa mkoani Kagera bado zinaendelea. Mimi ni Noel Mwakalindile, TBC, Kagera.
Kwa upande wake, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Kikwete amenadi sera za chama chake huko Zanzibar, ambapo pamoja na mambo mengine ameahidi kuwa ikiwa atapata ridhaa ya kuongoza serikali ijayo itaangalia miradi yote inayotekelezwa chini ya serikali ya muungano na kuikamilisha. Mwandishi wetu Gerson Msigwa leo katika msafara huo ameandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya mkutano wa kampeni uliofanyika huko Faya Chanjani Pemba hapo jana, Dkt. Jakaya Kikwete akaendelea na kampeni zake katika visiwa vya Unguja, ambapo katika uwanja huu wa Kibanda Maiti amekutana na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Zanzibar, akieleza utekelezaji wa yale ambayo aliahidi mwaka 2005.
Mradi kabambe wa kuendeleza sekta ya kilimo kwa upande wa mifugo umetekelezwa na Zanzibar. Mradi wa TASAF umetekelezwa Zanzibar. PADEP imetekelezwa Zanzibar. MASEMP imetekelezwa Zanzibar. Yote hayo yamenufaisha watu wa pande zote mbili za Muungano. Tunachosema katika miaka 5 ijayo, miradi yote hii itaendelea kutekelezwa upande wa Zanzibar, lakini pia tutafanya zaidi. Moja ambalo mimi naliona wazi ni kwamba tutasaidiana kuimarisha hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Tutimize dhamira ya hospitali ya Mnazi Mmoja kwa hospitali ya rufaa. Tutasaidiana kwa vifaa, tutasaidiana kuboresha majengo, lakini pia tutasaidiana kuleta madaktari kwa ajili ya kusaidia kuboresha huduma. Kwa upande wa bara tunafanya hivyo hivyo kwa hospitali nyingine. Madaktari wa mikoa, madaktari wa Muhimbili, mabingwa wanatembea kwenye hospitali mbalimbali kwa upande ule. Tunataka kufanya utaratibu huo huo nao madaktari waje upande wa Zanzibar, kama vile wanavyokwenda Tanga, wanavyokwenda Mwanza, nako kila wakati watengeneze program, madaktari mabingwa waje, na wanakaa wiki mbili, wanaangalia wagonjwa, kama ni operation wanafanya.
Nataka niwahakikishie kwamba haya yote ambayo tumeyafanya na mnayaona, natumia lugha ile ile ya mitaani ile, ni try tu, mchezo kamili unakuja. Na atakayekamilisha kazi hiyo kwa Zanzibar, sasa mtajeni mwenyewe basi, asimtaje mie. Nani atakayekamilisha kazi hiyo? Ni Dr. Ali Mohamed Shein.
Dkt. Jakaya Kikwete baada ya kunguruma katika viwanja vya Faya Chanjani huko Pemba, akakamilisha katika uwanja huu maarufu kabisa wa Kibanda Maiti hapa Unguja, akieleza sera rukuki za Chama cha Mapinduzi na mpango wa miaka yake 5 ya kuwahudumia Wazanzibari kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Gaston Msigwa, TBC, Unguja.
Heka heka hizo pia zimeendelea kwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Willibrod Slaa, ambaye hii leo amekuwa na mikutano ya kampeni huko mkoani Rukwa akinadi sera za chama chake. Mwandishi wetu Jafari Haniu yuko katika msafara huo na muda mfupi uliopita nimezungumza naye kwa njia ya simu.
Polisi mkoani Arusha wamethibitisha kuwa msimamizi wa uchaguzi katika jimbo la Arusha mjini Estomi Changa amefungua jalada la malalamiko polisi kwa madai ya kutishiwa kuuawa na mgombea ubunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Arusha.
Taarifa ya kufunguliwa kwa jalada hilo inakuja siku moja tu baada ya wagombea wa udiwani na ubunge wa chama cha Chadema kuandamana hadi katika ofisi za TAKUKURU wakiongozwa na mgombea ubunge wa chama hicho Godbless Lema, wakidai kuwa TAKUKURU inakumbatia vitendo vya rushwa. Mwandishi wetu kutoka Arusha Leonard Manga na taarifa kamili.
Wakati mji mzima wa Arusha ukiwa umejaa tetesi za kukamatwa na kuwekwa ndani kwa mgombea ubunge huyo wa Chadema, majira ya saa 11 jioni mgombea ubunge huyo anatua viwanja vya Orelian kufanya kampeni zake za kuwania ubunge kama kawaida. Akiwa hapo, Lema anaonekana kukunwa na habari hizo, hali ambayo inamfanya kuzungumzia swala hilo mara tu alipopewa nafasi ya kumwaga sera zake.
Nimetishia kumuua msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Arusha mjini. Nilipopigiwa simu sikuamka kwa sababu nimechagua kutokuogopa propaganda ya aina yoyote ile. Sijawahi kuitwa polisi, sijawahi kuitwa kutoa maelezo, na leo polisi wako hapa, wana mabomu, wana mabunduki. Kama nimetishia kuua, na wao ni wanaume waje.
Kwa kuwa kesi hiyo imefunguliwa polisi, nimezungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Basilio Matei, ambapo ametolea ufafanuzi swala hilo.
Nimetishia kumuua msimamizi wa mgombea ubunge mjini Arusha.
Bwana Godbless Lema alimtishia kwa kumwambia kwamba atamdhuru, yani alimtishia mkurugenzi huyo kwamba endapo atadhulumu asishinde kwenye uchaguzi atamuua. Polisi kama kawaida tulifungua kesi kufuatilia hizi tuhuma kupata ukweli wake. Mpaka ninavyosema sasa hivi bado tunakusanya ushahidi kuthibitisha kama kweli huyu bwana alimtisha.
Pamoja na Lema kufunguliwa jalada hilo, mfuasi mwingine wa chama hicho amefunguliwa jalada polisi kwa madai kuwa amemtishia mama mmoja katika eneo lake la kazi. Leonard Manga, TBC, Arusha.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewaachia huru watuhumiwa wote waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya kuwashambulia na kuwamwagia tindikali mkurugenzi wa magazeti ya Mwanahalisi na Mseto Saidi Kubenea na mshauri wa habari wa magazeti hayo Ndimara Tegambwage kwa madai ya upande wa mashtaka umeshindwa kuthibiti washtakiwa hao.
Akitoa uamuzi huo, hakimu Liadi Chamshama amesema ameridhika kuwa mshtakiwa Alex Mwendemele, Hashimu Mdoe, Agostino Joseph, Hamisi Almasi Ramadhani, Alfred Bernard Moshi na Ferdinand Msepa hawana hatia kutokana na ushahidi kuwa dhaifu.
Watuhumiwa hao walishtakiwa wakidaiwa kutenda kosa hilo Januari 5 mwaka 2008. Kufuatia uamuzi huo wa mahakama, tumeweza kuzungumza na mmoja wa walalamikaji Saidi Kubenea.
Tutakata rufaa kwa jamii. Tutaiambia jamii nini ambacho kimetokea, kwa sababu tunaamini kwamba jeshi la polisi na serikali kwa jumla wanajua nani aliyetumwagia tindikali.
Mahakama Kisutu zinasema kuwa kesi ya Richmond inayomkabili mkurugenzi wake Adam Naim Jire imekwama kuanza kusikilizwa kwa mara nyingine baada ya mawakili wa upande wa utetezi kutofika mahakamani hapo leo hii.
Gire anatuhumiwa kutoa taarifa za uongo kuhusiana na uwezo wa kampuni yake ya kufua umeme wa dharura ya Richmond iliyoingia mkataba na serikali kukabiliana na tatizo la umeme nchini.
Taarifa hiyo mtazamaji, kutoka mahakama ya Kisutu mjini Dar es Salaam inatukamilishia habari za kitaifa. Tutaendelea hivi punde, lakini kwanza tujikumbushe habari muhimu kwa siku ya leo.